Chochote Mungu anachokifanya hapa duniani unapaswa kulitambua hilo kuanzia leo, ni kwa ajili ya kusudi lake. Kwa nini Mungu afungue malango yako? Jambo moja unapaswa kulijua, chochote Mungu anachotaka kufanya ama anachoamua kufanya, anakifanya kwa ajili ya kusudi lake. Fungua kitabu cha Mithali 16:4 tuanzie hapo. Chochote Mungu anachofanya ama anachopanga kufanya, anakifanya kwa ajili ya kusudi lake. Kwa ikiwa kile unachotaka kifanyike kwenye maisha yako hakiendani ama hakifatani na kusudi lake Mungu, kunaweza kukawepo na ugumu kuona matokeo unayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu chochote Mungu anachokifanya ama anachotakiwa kukifanya, napenda watu waliochangamka, sema amina nzuri. Chochote Mungu anachokifanya ama anachotaka kufanya, anakifanya kwa kusudi lake. Nitakusomea hapo. Mithali 16:4 anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Sio kwa kusudi la mwanadamu, sio kwa kusudi la mtu awaye yote. Amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Naam, hata wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya. Hata wabaya Mungu amewaumba. Kuroga ni Mungu amewaumba kwa kusudi lake. Wafanye ubaya siku ya nini? Ya ubaya. Siku utakaporuhusu hujaomba ukalala bila kuomba, ni siku hiyo waje wafanyeje? Wakuroge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ameumba hata wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya. Lakini nataka ukamate neno hapo juu, anasema kila jambo Mungu ulifanya kwa kusudi lake. Kwa chochote unachotaka kwenye maisha yako kifanyike kirahisi na Mungu awe katikati ya hilo jambo, hakikisha kimo ndani ya kusudi lake ama kinaenda kwenye kusudi lake. Sika naongea na mtu hapa. Wengi tunaomba Mungu atubariki, tunaomba Mungu atufanikishe, ni maombi mazuri, lakini hicho unachokiomba na nia yako viko kwenye kusudi la Mungu ama ni makusudi yako mwenyewe? Mungu hafanyi jambo kwa ajili ya kusudi la mtu, kwa sababu Mungu sio mtumwa wala mtu wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu, anafanya mambo yake kwa maamuzi yake mwenyewe, kwa vile anavyotaka yeye. Kwa hapa anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuoneshe kitu kimoja hapa kwa habari ya malango. Ukitaka Mungu akusaidie na malango yako yaanze kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Nini ufanye? Namba moja, lazima kile unachokifanya ama malango unayoomba yafunguke, hakikisha nia yako ni kwa ajili ya kusudi la Mungu. Ikikutwa nia yako ni kwa ajili ya mambo yako mwenyewe, yani ubinafsi wa kwako mwenyewe, ni hatari sana. Leo nitawasomea kitabu cha Hagai, kitabu cha Hagai sura ya kwanza pale. Kwa nini Mungu akubariki? Kwa nini Mungu afungue malango? Mungu anataka nini kwako? Bwana Yesu asifiwe. Hagai sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza nitasoma pale. Anasema, katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndo wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu mapambo zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii, yani nyumba yake Bwana, inakaa katika hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mmekunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara aupata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti mkajenge nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa katika hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia katika kila mtu nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kuna vitu Mungu anajaribu kuvilalamikia hapa. Hapa kitu kimoja Mungu anajaribu kukisema, tukiunganisha kwa pamoja hayo yote aliyoyafanya, roho ya ubinafsi. Watu wengi hawaoni milango yao ikifunguka, Hawaoni Mungu akiwabariki katika yale wanayoomba kwa sababu ya ubinafsi. Na hichi ndicho kitu Mungu anachokilalamikia hapa. Anasema ninyi mnakimbilia kwenye nyumba zenu nzuri, mnaenda kukaa pazuri, lakini hamwazie, hamna habari, hamna mawazo yoyote kuhusiana na nyumba yangu, hamna mawazo yoyote kuhusiana na kazi yangu, hamna mawazo yoyote kuhusiana na ufalme wangu. Mnachowaza ni ninyi kuwa na mishahara mizuri, mnachowaza ni ninyi kufanya biashara zenu ziende, mnachowaza ni ninyi kupata pesa, lakini kwa sababu mmeshindwa kuwazia nyumba yangu, mmeshindwa kuwazia ufalme wangu, mtategemea vingi, mtapata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata mkipata pesa, mkipata mishahara, mkipata pesa, mtaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka, maana mifuko iliyotoboka toboka maana yake zitapitiliza. Anasema hata kile kidogo mkikileta nyumbani nitakipeperusha. Kwa kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yako si kwa sababu ya mapepo. Kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yako kwa sababu umeshindwa kuunganisha kusudi lako na kusudi la Mungu. Umeshindwa kuunganisha yale mambo yako na kusudi la Mungu. Na tumeshaona chochote Mungu anachokifanya kwenye maisha yetu ni kwa ajili ya kusudi lake. Kwa manake kama lolote unalolifanya ni kwa ajili ya ubinafsi wako mwenyewe, hauwazii nyumba ya Mungu, hauwazii kazi ya Mungu, hautokutana na mapepo tu peke yake, utakutana na Mungu mwenyewe pia. Sema amina nzuri hapa. Tunaona hapa Mungu mwenyewe anasema mlitarajia vingi vikaja vichache. Unaenda kufanya biashara, unaingiza mtaji wa maana, alafu unakuja kutoa sufuri, unakuja hata mtaji wenyewe upati, faida upati, na mtaji wenyewe tayari umerika. Umeweka mtaji 500,000, unashangaa unapata 300,000, mtaji umerika na faida hamna. Anasema mlipata mishahara mkaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka, maana yake mlipopata pesa nilihakikisha zinapitiliza zisifanye kitu chochote cha maana. Lakini sio hivyo tu, anasema hata kile kidogo mlichokileta nyumbani kwenu nilikipeperusha. Alikipeperusha vipi? Anaweza kaleta ugonjwa, inaweza ikaja shida. Kwa si kila shida tunaiona ugonjwa na nini na vitu tunavyoviona ni mapepo. Vingine ni kwa sababu tumeshindwa kuunganisha kusudi letu na kusudi la nani? Chochote Mungu anachokifanya hapa duniani unapaswa kulitambua hilo kuanzia leo, ni kwa ajili ya kusudi lake. Kama unaomba baraka, hakikisha iko connected na kusudi lake. Kama unaomba Mungu akupe kazi, hakikisha unaiconnect na kusudi lake. Kama unaomba Mungu akupe ndoa, hakikisha unaiunganisha na kusudi lake. Kwa chochote unachojaribu kufanya ambacho hujakiunganisha na kusudi la Mungu, vitu vitakapoanza kuharibika, sio shetani, ni Mungu mwenyewe anasema nitavipeperusha. Hajasema shetani atapeperusha, Mungu atakapeperusha. Ninakuombea jioni ya leo, chochote unachofanya, unapoomba malango yako yafunguke, iwe ni kwa ajili ya kusudi la Mungu. Sema amina kama tunaelewana hapa. Kuhakikisha chochote unachofanya, wazia kazi ya Mungu. Anasema ninyi mnakaa kwenye nyumba nzuri, mnakaa mahali pazuri, mnakula vizuri, lakini mmesahau nyumba yangu. Na kwa sababu hiyo hajasema shetani atapeperusha, amesema yeye mwenyewe atakuja taharibu. Yeye mwenyewe atakuja atapeperusha. Yeye mwenyewe atakuja taharibu mambo yako. Tunaona hata wakati Mungu anamtamkia Ibrahim baraka, Mwanzo 12, anamwambia nitakubariki ili uwe baraka. Nitakubariki uwe nini? Baraka. So nitakubariki ili uwe maarufu. So nitakubariki ili uheshimike. So nitakubariki ili ujulikane Ibrahim. Hapana, mimi kusudi langu nataka ufanyike kuwa baraka. Kwa nini watu warokore wengi, watu wengi wa Mungu ni wabinafsi? Kwa roho ya ubinafsi imeteka mioyo ya watu wengi kiasi kwamba hata wanapoomba baraka za Mungu, wanapomwita Mungu, Mungu ni kama haonekani kwa sababu ya ubinafsi wao. Lakini ukiamua kuachilia moyo wako kuanzia sasa, ukaunganisha kile unachotamani Mungu akufanyie na kusudi lake, utauona mkono wake kuanzia hapo. Amina yako ni kama uelewe ninachokiongea. Lazima uhakikishe unachokifanya kiko connected na kusudi lake, kama we ni mwana wa Mungu. Kwa wale wa ufalme wa giza, kama amepewa labda amepewa pesa whatever, au amepewa nini kwa ufalme wa giza huko mafreemason, sima Illuminati na vitu gani, amepewa mafanikio, alafu asifanye kulingana na kusudi shetani alilompa, yale mafanikio yanaharibiwa. Kwa chochote yeyote anayekupa kitu, naongea na mtu mmoja hapa, kati ya Mungu ama shetani, anakupa kwa ajili ya kusudi lake. Tunaona Mungu anasema lolote nilifanyalo mimi ni kwa ajili ya kusudi langu, hata wabaya nimeumba kwa ajili ya siku ya ubaya, kwa ni kusudi langu.
Anayelalamika hapa ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Anasema ninyi mmekaa katika hali ya nyumba nzuri, mambo yenu yanaenda vizuri, mkipata pesa hamwazii kabisa nyumba yangu, hamwazii kazi yangu, hamwazii nyumba yangu maisha inaendaje, hamwazii kazi yangu, hamwazii ufalme wangu unaendaje. Mnajiwazia nini wenyewe? Kwa kinachowapiga watu wa Mungu ni nini? Ubinafsi. Tutakuombea utapona, ila kwa upande wa baraka hutoona. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Ubinafsi. Roho ya ubinafsi inawatesa watu wengi. Wakipata baraka wanajiwazia wao, wakipata pesa wanajiwazia wao, wakipata kazi anajiwazia yeye, akipata hichi anajiwazia yeye, hawazii kabisa hata kidogo kazi ya Mungu. Ndicho Mungu anacholalamika. Ni apostle ameongea ama ni Biblia? Ni neno la Mungu hili. Ni Mungu anaongea hapa, ni Mungu analalamika hapa. Anasema kwa sababu hiyo nitavipeperusha vile mnavyovipata, na mkivipata nitahakikisha mifuko yenu naitoboa ili vipitilize, visikae. Kwa sababu hamtaki kuwa na kumbukumbu, hamtaki kufanya kusudi, hamtaki kunijengea nyumba, hamtaki kuhubiri injili kwa baraka hizo nilizowapatia. Mimi kwa kweli sijui kama wewe unapata bahati ya kumlalamikia Mungu. Mimi sijui kumlalamikia Mungu. Mimi chochote kibaya kinachotokea kwenye maisha yangu namwambiaga Mungu ni kwa sababu yangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiona kuna kitu sijakielewa, nikiona kuna jambo baya limetokea, nikiona kuna kitu kibaya sijakielewa kimetokea kwenye maisha yangu, sinaga ujasiri wa kumlaumu Mungu. Kwa sababu Mungu ameachilia kila kitu. Kila kitu Mungu ameachilia. Tatizo ni wale watu wanaofuata Mungu hawataki kufuata kanuni zake. Na haswa wale watu wanaomjua Mungu hawataki kufuata kanuni za Mungu. Hiyo ni shida kubwa sana. Ninakuombea kuanzia leo uanze kufuata kanuni za Mungu zione baraka zake. Kwa mfano amesema katika kitabu cha Isaya pale amesema atakayetii atakula mema ya nini? Ya nchi. Sasa wewe usema tu mimi nitaomba tu Mungu atanisaidia tu, sina haja ya kutii maagizo yake. No, kuna kanuni Mungu ameziweka, kuna maagizo Mungu ameyaweka, ukiyafuata hayo utaziona baraka zake. Nani amenielewa hapa? Nasema nani amenielewa hapa? Sema amina. Mstari wa 7 Hagai hapa anasema Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakari njia zako. Manake nini? Kwa nini anasema zitafakari njia zako? Kama unaona unapata hela inapitiliza, inapeperushwa, haifanyi vitu vya maana, anasema zitafakari nini? Njia zako. Angalia kama hiyo pesa unaoipata, angalia kama hizo baraka unazozipata, angalia kama hizo baraka unazoziomba, hivyo vitu unavyoomba Mungu akupatie kama vinaambatana na kusudi lake. Manake kama viendi kwenye kusudi lake, njia zako haziko sawa.